Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa na mbunge wa Shinyalu Fred Ikana wameahidi kushirikiana na serikali ya kitaifa, wakidai wakati umewadia kwa viongozi kutimiza ahadi walizotoa kwa wapiga kura. Viongozi hao pia walitoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na kampeni za baada ya uchaguzi. Akiongea katika shule ya Mukhonje wakati wa kukabidhi nyumba zaidi ya 360 za bei gharama nafuu, gavana huyo aliwaonya wakazi wa kaunti hiyo dhidi ya kuuza mahindi yao kwa bei ya chini. Alisema kuwa serikali yake imeweka mikakati ya kuhakikisha wakulima wanapata mbolea na vilevile pembejeo za bei nafuu.
Watu wetu, tafadhali, mahindi ambayo tumevuna ili tufukuze njaa Kakamega County, wacha tuziuze hiyo mahindi ovyo ovyo. We need to have some storage kumbache fiachi ili tuweke mahindi yetu, kwa sababu lazima tufukuze njaa.
Najua tarehe 9 mwezi wa 8 tulienda katika uchaguzi na sisi tukapiga kura kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao walizingatia misingi ya vyama, kuna wale walizingatia manifesto na wale walizingatia taratibu zingine ambazo zilioko. Lakini baada ya uchaguzi sasa sisi kama viongozi tumeamua tunataka kufanya kazi pamoja bila kujali misingi ya vyama vyetu.